Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mama Diamond bwana hajakaa mbali baada ya kumwona Romy Jons. Kuanzia jana anahangaika, anatapatapa huku na kule, anakuwa anajiuliza maswali, anajijibu mwenyewe kwamba vipi na mimi ikigundulika one day kwamba sio ndugu wa Diamond itakuwaje?
Itakuwaje?
Unaona, sasa hicho kitu anakuwa anajiuliza, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba hayo maswali ambayo wewe unajiuliza wewe kwa sasa hivi hayajakutokea, lakini Queen Darleen yeye tayari maswali kama hayo tayari ameshajiuliza na tayari kama ni majibu basi anaanza kutafuta jinsi gani ya kujisaidia.
Yameshamtokea. Okay.
Achana na wewe ambaye unajiuliza sasa. Anajiuliza uliza hivyo toka jana na nini kwamba itakuwaje, itakuwaje.
Endapo ikawa hivi.
Mara akamposti na Queen Darleen akasema, oh, sisi bwana sio ukoo wa Nyange. Sisi bwana tumeshakuwa tu kama kina Mbosso, kina Rayvanny, kina Zuchu.
Okay.
Si tena wala nali dada wa Diamond sijui nini, unajua zile.
Sure.
Sasa Mama Diamond bwana, baada ya kuona posti hii ya Romy Jons ambayo alikuwa ameposti alafu
Anajiuliza maswali mengi sana.
akajiuliza kwamba nipo na waza tu siku ikigundulika kwamba sina undugu na Diamond itakuwaje? Je, mtanitenga? Mtani unfollow? Hamtopenda tena komenti zangu? Mtanifukuza Wasafi? Sitotumia tena jina la kakake Diamond au nitatumia aliyekuwa kakake Diamond?
Kaka wa Diamond.
So hapa naona mama Diamond akaja akacomment bwana. Dangote akukaa mbali, akaja akacomment kwa sababu si unajua tena haya mambo yeye ndo kayaleta.
Yep.
Mama Diamond akaja akacheka sana.
Okay.
Akacheka sana. Alafu akasema fala wewe.
Kamuita mtoto wake fala wewe, ile ya utani.
Fala wewe. Ya utani. So unajua tena ni kwamba fala wewe unajiuliza nini wakati wewe uko upande salama?
Sio wewe ni fala wewe, yaani manake ule ujumbe mmemgusa Mama Dangote ni wa utani fulani hivi unachekesha. Wakati yeye hayumo kabisa kwenye hata orodha ya kwamba anaweza kaja akatengwa na familia kwa sababu yeye upande kama upande salama.
Hayumo. Yuko upande salama.
Endapo sasa itatokea anatengwa, basi na Mama Dangote basi atakuwa amejitoa.
Amejitoa.
Kama yani mnamtenga yani wa upande wangu.
Mnamtenga mtoto wa dada yangu.
Dadangu, hamjui wamepambana toka zamani, wako na huyu hapa toka Diamond ameanza muziki, show zote jamaa ndo anasimamia, alajeze DJ aje. Napigwa ngoma afu leo hii jamaa anaingiza pesa kwa sababu ya mshikaji nini, anamchagulia ngoma kali, anamwambia hii show leo tupige ngoma hizi. Unajua tukipiga ngoma anamchagulia, anamwambia ah kweli anza na hii hapa, tunakuja tunafunga na hii hapa. Kwa hiyo ndo anampangia ratiba zote, yani anamjulia kwa tukiingia na ngoma ya vibe tukaja tukamaliza katika tukapiga ngoma hii, mambo yatakuwa burudani. Ndio mashabiki wazidi kumwaminia.
Alafu leo mje mtenge.
Alafu leo mje mseme kwamba si ni aje ni aje.
Kwa Mama Diamond anasema haiwezekani.
Haiwezekani hiyo kitu.
Fala wewe unajiuliza ujinga tu. Romy Jons akaja akamwambia Mama Dangote kwamba hamtokuja kwangu kutembea.
Bado anaendelea pale pale.
Bado anaendelea kusisitiza kwamba itakuwaje.
Kwa hiyo maana yake hata kuja nyumbani na mtu hautokuja tena mama.
Kwa hiyo mama hamtokuja hata nyumbani kutembea. Hapa naona Romy Jons baada ya kusema hivyo na Mama Diamond akaja akaandika hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Diamond, we mama jau sana. Kwa sababu kwamba Romy Jons usijali, nawe utakuwa Romy Nyange au haitopendeza. Kwa sababu kwamba Romy wewe ni upande wa mama, haina shida. Kwa sababu kwamba Mama Dangote aisee, we mama moto wako jehanamu unakusubiri.
Na watu wa kuhukumu vibaya hivyo jamani.
Aisee, hii.
Wanasema usihukumu kabla hujahukumiwa. Kwa hiyo wewe anamhukumu kwamba anasubiri moto wake.
Huyu hapa anasema kwamba we mama una roho mbaya sana. Anasema unavyofanya hivyo kwa Mungu haipendezi na utakuja kuulizwa. Hivyo vijisenti vya mtoto wako visikutoe akili, utaviacha tu. Watu hawampendi sasa hivi Mama Diamond.
Yaani Mama Dangote sasa hivi yani watu hawamuelewi kabisa, yani kipindi akiingia.
Sasa kwamba we mama, Mungu anakuona, ipo siku utakuja kujibu kwa unachokifanya. Kwa sasa kwamba Romy Jons nashangaa mimi mama hajanitaja. Kwa sasa kwamba Mama Dangote unakula ulicho, kwamba atakula alikopeleka mboga, au sio? Ni pini juu ya pini tu. Kwa huyu anafurahia Diamond kupigwa pini.
Anafurahia kwamba Kupigwa pini.
Sasa kwamba Mama Dangote, mali na utajiri wa mwanao unakuchanganya mpaka unajiona we ni Mungu mtu. Ila machozi ya yule baba utayalipa, hata kama sio hapa duniani utayalipa ahera. Akuweka vimoji fulani vya kulia.
Okay.
Sasa kwamba Mama Dangote, yani wewe Basi tu kunaweza kwamba Romy Jons na Mama Dangote leo tuna msiba jamani. Mngeacha kwanza huu kwamba mngeacha kwanza huu ujinga wenu. Na msiba wa
Wasipua msanii ya.
Mwingine sasa kwamba Mama Dangote unajiona kama wewe hutofariki, utaishi milele. Huenda hata kesho kwamba utaishi milele. Mali hizi na utajiri vyote vinapita. Mbona unajisahau sana mama? Hey, watu naona wameshusha ujumbe hatari.
Makini.
Sasa kwamba Mama Dangote, hivi unachukuliaje matusi wanayokutupia ukiwa kama mama au bibi wa wajukuu wanne? Unachukuliaje hao matusi?
Matusi anaoambiwa lawama, kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na swala la Mzee Abdul.
Kwa sasa kwamba Romy Jons, mwambie mama aache kiburi, haya ni maisha tu. Kuzaliwa siku moja na kufariki siku moja. Tena anasema kwamba tena maisha ya binadamu hayana garantii. Kwa mwambie mali zisimchanganye, asimtese baba yetu.
Watu unajua sasa hivi yani kama vile watu nakuwa kwambia ni Mama Dangote sasa hivi kama vile watu kajipunguzia credit kwa baadhi ya watu. Yani watu sasa hivi dah, Mama Dangote hapana, yani hapana asichokifanya.
Wesa kwamba kwani Diamond ni Mungu jamani hadi ukose undugu naye? Akacheka. Akasema au anagawa pumzi, acheni kumwabudu binadamu wenzenu bwana kama Mungu. Yeye ni binadamu tu kama sisi. Hata Bakhresa kwamba hajafika sehemu ya kusujudiwa na watu. So Mungu akakuandikia upate basi utapata. Kama Mungu akakuandikia usipate basi hutopata.
Kwa maana yake anahisi kusema kwamba mimi sitokuwa, maana yake sitokuwa tena kaka wa Diamond. Kwa sema Diamond ni nani? Wakati ni binadamu wa kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote hujafanya vizuri kumzalilisha mzee wetu. Utajiri na kila kitu vitapita tu. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote, heshima ya kweli unaipata ukiwa huna kitu. Muhimu ni afya tu, kula na kulala, mengineyo ni mbwembwe tu.
Tayari
Kwamba heshima ya kweli unaipata pale ambapo huna kitu.
una Una kitu.
Hivi ni kweli eh?
Lakini ukishapata kitu, yani maanake kuna watu wanakuheshimu kupitia kile kitu chako. Kwa hiyo ukiwa unaheshimiwa kwa sasa hivi mtu anakuheshimu, huna kitu chochote. Maana ule ndio upendo wa kweli. Sasa mtu anakuheshimu yani kwa ukweli ukweli. Lakini ukishakuwa na pesa mtu anakuja kwako anajifanya kama anakuheshimu anakunye, kumbe hakuna kitu. Umeona? Ndio maana nasema kwamba heshima ya kweli ni pale unapo mtu unaipata ile huna kitu.
Hasa kwamba Mama Dangote maisha kwamba tunaishi mara moja tu. Romy Jons pambana, hakuna aliyesimama peke yake. Hata Diamond kuna watu walimshika mkono hadi kufikia hapo alipo. Kikubwa jifunze kusimama wewe kama wewe, japo msaada au undugu usikufanye ubweteke na kulewa. Kwamba nakuelewa sana Diamond Platnumz. Naamini kuna sehemu tutakutana tu. Huyo ana maana gani?
Anamuelewa sana Diamond.
Kwamba nakuelewa sana Diamond Platnumz. Naamini kuna sehemu tutakutana tu.
Atamwambia au Watakutana sasa, kisha kutana naye afanyeje?
Sijui. Sijui. Lakini anamwambia kwamba huyu hapa amemshauri Romy Jons asibweteke.
Asibweteke, ajifunze kusimama mwenyewe.
Ajifunze kujitegemea. Kuna sisi kipindi tunasoma shuleni mtu alikuwa ukinunua mkate. Alafu mwingine akaja kukuomba unamwambia jifunze kujitegemea mwanangu. Jifunze kujitegemea.
Alafu unampa.
Alafu unampa ile unamwambia ile jifunze.
Next time aweza akarudi kukuomba tena.
Kujitegemea. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tupite nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.